Hakuna kutoka kwa streets. Ruto lazima ashuke. State House lazima tuingie. Hakuna kuuziwa uoga. Ukiuziwa uoga, tell them you are too broke, you cannot afford to buy fear. We are going to finish this job. We are going to occupy State House. Ruto must go now. Ruto must go. Occupy State House 2025. Nimemwandikia mambo yote pale kwa website yangu, mtandao wangu, endeni muangalie www.francisgaitho.com. There you're going to get a lot of knowledge, a lot of wisdom. Badala musaidie wale wanamkomboa kati ya hii maandamano, nyinyi mnapendanga sob story. Boniface Mwangi anakuja pale analia, akienda Mombasa, akienda Tanzania, ni sisi tulimwambia aende, anakuja analia Suluhu Samia. Alikuwa anaenda Suluhu kuliberate Tanzania, amemaliza kuliberate Kenya. You have to stop being gaslit. You have to stop being triggered. You have to stop being carried away by nonsense. This is a serious opportunity that we have in Kenya. We are at a crossroads. Let me tell you, Kenyans, that you have forgotten your purpose. You have forgotten your mission in this journey to liberate the country. This is the first time in the history of the republic that we are having an opposition. The first time ever, the first time ever. Hawajawahi ona hii maneno. Now let me remind you that tulianza hii safari last year. Mkabanduka, mkabanduliwa, mkauziwa uoga, mkaenda manyumbani. Sasa ukienda nyumbani ujue unaenda nyumbani ukirudi ocha. Kama unajua unaishi Nairobi, kama unajua unaishi Pipeline, kama unajua unaishi Githurai na huko kwingine, unajua umekuja kutafuta kazi Nairobi, ushindwe kumaliza hii kazi hii muhula yenye tumeanza saa hii, unarudi reserve. You're going back to the rural areas. That's how serious it is, because the country is on its deathbed. Hamna dawa hospitalini, hamna pesa za kufanya nini, hamna nothing. Everything is being stolen by Ruto and his cohort of Muzungu pieces of shit. So it is a fight for your life. Usifikiri unaenda kwa streets kwa sababu yangu. Ushinde hapo ukiuliza ati hatuonangi Gaitho kwa streets. Ni wewe unachukuanga roll call. Kazi yako ni kwenda kuangalia, na unaenda kwa sababu ya binafsi yako, wewe, familia yako. You're not going there to look at who is there. Wewe umekuwa prefect, umekuwa monitor. Kazi yako ni kuandika ati nani ameenda ama hajaenda. You are there. This is a serious undertaking. You are there to liberate the country. Even if you were to do it alone, you should still have the conviction to do it. Lakini sio kwenda pale ati unaangalia nani hayuko, nani yuko. No, that's hiyo sio kazi yenye ilikuleta Nairobi. Wacha kuchochwa na watu wamelipwa. Ulikuja hii dunia peke yako, ulizaliwa na mama yako peke yako. Wacha kushinda ukiangalia ati oh, oh, oh. I am telling you that we are in dire straits as a country. The more your attention is being diverted, the more you are at risk of going back to the villages and eventually dying. Unaona Albert amekosa kazi, akajitafutia hustle ya kufanya mambo ya internet, social media. Wanaenda wanamchukua kutoka Nairobi, na yeye amejitoa, yeye mwenyewe amejitoa Nairobi. Wanaenda wanamtoa nyumbani na wanamleta Nairobi na wanamuua. Let me tell you, and listen to me good. Surround yourselves also. Let me tell you, family is overrated. Surround yourselves with people who can stand with you. Huyo ni Albert wetu, amesalitiwa na babake. Marafiki wake, kuna rafiki yake mmoja alinitumia voice note wakiongea na yeye. Na hiyo voice note ilikuwa imetengenezwa saa 3, saa 4 ya usiku. Hiyo voice note nilipost. I posted it last night on my X, and it is now, I think it has like over maybe 200,000 on my Facebook. Where Albert is talking to his friend and he's telling his friend, oh, niko na polisi hapa na nini. He did not say that he was with goons.
He was with the DCI. He was with Langat. He met with Lagat that night. Wakadelete paka social media zake. His friends, I called him last night. I called him last night, hakushika simu. Imefika 6 asubuhi ndio hiyo amenipigia simu. Sitaki kukutaja wewe kijana, lakini usinibebe ujinga. I can end your career. You know yourself. You called me today morning. Ni wewe ulinitumia hiyo audio, sio mimi niliitisha. And then sasa umeanza kugeuza story. Listen here, because this is an exclusive story I'm giving you. The person who sent me an audio of one of Albert Ojwang's last moments, na wakaniambia ni post. Nikaona hii narrative imeanza ati alipigwa na wakora huko kwa jela. There were three thugs. And then there is Corporal Mukwana who is already, ako tayari already ameadmit that that's what happens. He's already admitting that afungwe because there is no law that says that when you're following orders hautafungwa. Yeye amesema ati, he has already admitted that he participated in the killing. Why is he quickly admitting? We know even the biggest criminals, even the biggest warmongers have never admitted. Even Uhuru and Ruto saa zenye walienda Hague, they denied. Yet they knew hundreds of people, hundreds of Kenyans, but they still denied. Huyu mwenye ameitikia, amekubali mashtaka ni nani? So wamebadilisha story. So I called the guy last night. Wewe unajijua. Najua you're watching this. If you are a TikToker, please anza kurecord hapa kwa sababu huyo kijana, mi sipendangi kubeba ujinga. Mi si kuzaliwa jana. So I called him last night. Nikamwambia, no, kwa sababu hakushika, nikamwambia, "Hey, this guy will call me back." Kanipigia asubuhi 6:30, ni yeye aliniamsha mapema. Nikamuuliza, "Ehe, mbona unaona hii maneno ya hii corporal anadanganyana na si wewe utoke useme this was the voice note alinitumia na juu uko na timestamp useme ama unitumie niseme." Jamaa akasema, "Hapana, mimi nimesahau, mimi hata hiyo mambo sijui." I swear, this friend mwenye hakuitana saa zenye Albert needed help. That's why I'm telling you right now today. Today I am telling you right now. Choose your friends wisely. Choose the people you are around with wisely. Watu wamekuja Nairobi for different reasons. Mnaona nyinyi mnafuata commercial activists. Wametoka reserve, eti wameambiwa sasa wewe utaishi Muthaiga ukisaliti nchi kwa sababu hauna akili, huna nafsi ingine ya kujitafutia hela. Choose your friends wisely. Albert was betrayed and sold out and thrown under the bus by his friends. Na utawaona kwa mazishi yake wakijililisha machozi hapo. Choose your friends wisely. I don't know why in life, I don't know why people are always attracted to, I don't know whether it's the opposite, whatever theory or whatever, but you're always attracted to the wrong people, to the wrong friends, to the wrong connections. It is so alluring because also these characters, they are also very charming when they come into your life, wanafanya nini, wanakufurahisha, But eventually the people who are going kukuletea ile damage unajiona karibu ukufe, sio wengine, ni hao. Marafiki wa Albert Ojwang wamemsaliti kama vile Yesu alisalitiwa. Hakuna kutoka kwa streets. Ruto lazima ashuke. State House lazima tuingie. Hakuna kuuziwa uoga. Ukiuziwa uoga, tell them you are too broke. You cannot afford to buy fear. We are going to finish this job. We are going to occupy State House. Ruto must go now. Ruto must go. Occupy State House 2025. Nimemwandikia mambo yote pale kwa website yangu, mtandao wangu, endeni muangalie www.francisgaitho.com. There you're going to get a lot of knowledge, a lot of wisdom. Nilikuwa nimeandika mambo ya boomers, nikasema hao watu mungekuwa wajanja hamngempatia baba ya Albert pesa. Mara ya kwanza saa zenye mliona kuna mvutano pale Hanifa na Eric Omondi wanasumbuana juu ya paybill, saa hiyo haungetuma pesa, lakini nyinyi ni nani? Badala musaidie wale wanamkomboa kati ya hii maandamano, Nyinyi mnapendanga sob story. Boniface Mwangi anakuja pale analia, akienda Mombasa, akienda Tanzania, ni sisi tulimwambia aende, anakuja analia. Suluhu Samia. Alikuwa anaenda Suluhu kuliberate Tanzania, amemaliza kuliberate Kenya. You have to stop being gaslit. You have to stop being triggered. You have to stop being carried away by nonsense. This is a serious opportunity that we have in Kenya. We are at a crossroads. We are guided by the spirit of our forefathers. We are guided by the spirits of our ancestors. We are guided by the spirits of the freedom fighters. We are guided by the spirit of the Mau Mau. We are guided by the spirit of Mekatilili wa Menza. We are guided by the spirit of Koitalel Arap Samoei. Mbona hamusikizi? Mbona mnafuata maneno tupu? Mbona mnauziwa uoga? Wazazi wetu wale walipigania ukombozi, kama wangeuziwa uoga tungekuwa na uhuru wenye tunao saa hii? Hapana. Kwa hivyo hata nyinyi mumesoma. You have the tools of discernment. You have all the tools at your disposal, at your fingertips to verify any fake news. You are better than that. These people are even, didn't even, hata Hanifa alipewa column na Nation Media Group. Sio yeye anaandika, anaandikiwa na mtu mwingine. Sababu ukiangalia tweets za Hanifa, kazi yake ni kusema walahi, umbwa, nini. They are bereft of any intellectual rigor. You want to tell me that she can compose an entire column for a newspaper? No. Every time Hanifa opens her mouth, she confirms our worst fears, that the space between her ears is empty. So wewe, sio kazi yako, sio kufuata huyu msichana mwingine anauzanga chips kwa barabara pale kwa reli, anaitwa Beverly Kwamboka. Hao watu wenye wamejifanya ni mainfluencer, wachana na wao. Wewe ulikuja, uliingia social media peke yako. Influencer na kuinfluence, kwani wewe huna akili yako? Mimi hivyo tu ndio imefanya nikuje saa hii nimuongeleshe hizi 30 minutes because mnanisinya. Mnanisinya vile mnabebwa ufala, mnanisinya vile mnachukuliwa hivi ni kama mnabebwa na upepo. Kitu yoyote ikikuja hapo, hata kama ni uongo, mko tayari kuretweet. No, you're going to share the good stories of the revolution, of the protests. They are suppressing that. They don't want people to know that. BBC wakifanya documentary, when the BBC are doing a documentary, it has to be grotesque. It has to be about blood. It has to be about death. They don't want to say that we had the finance bill cancelled. They don't want to say that Kenyans have recalled their own agency. We are now more powerful than ever. The politicians are hiding. Mtu akiongea uongo tunaweka namba anainjektiwa. Gari ikijaribu kuoverlap tunaisimamisha. Kanisa tuliwatoa. Wanaingia Migori kuongea na gongwa na kiatu. That is power. You have power beyond measure. Lakini hawataki wewe ubelieve. They don't want you to believe in your own power. They want you to cow. They want you to shrug. They want you to hide. They want to sell you stories of fear and despair and surrender so that you can go home. Why are you going home? What's at home? You don't have food. You don't have electricity. Your tokens are running out. Your internet is running out. Pesa ni fuliza. What future do you have even if you went home and slept for 12 hours or 24 hours? You must fight the fight. You must fight the good fight, my friend.